Hi clans zangu wa Kenya, clans zangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi nashukuru Mungu amenilinda, nimesafiri from Narok hadi Kisumu County. Nimekuja huku kukuja kufanya kazi yangu ya roofing pale. Mnaelewa pale kazi yangu ni roofing na kazi yangu si ya kubahatisha, na ndio maana huyu client amesema, "Musa, kuja unitengenezee nyumba yangu roofing itoke vizuri. Pia mimi nifurahi kama wengine." Juu naona kazi ambayo unafanya pale tunafurahia sana na tunapenda kazi ambayo unafanya juu wewe ukishaweka tu roofing hivi kazi yako si ya kubahatisha. Angalieni tu hiyo nyumba venye ni smart, angalia tu hizo maukuta, angalia tu level pale juu, angalia tu hiyo nyumba venye height yake iko sawa, eh. Na ndio maana pale mimi nakwambia ukijenga nyumba yako pale kutoka pale chini hadi hapo kwa rendo, wekelea course tisa, course 10 sorry, wekelea course 10, wekelea lendo, wekelea course tatu pale. Musa anakuja anaingilia hapo, anakuwekea roofing smart. Angalieni kazi zangu, angalia by the way, angalieni hiyo kazi ambayo nilifanya pale Narok, yenye nilitoka jana Narok ndio nikakuja side za Kisumu. Unaonaje venye kazi hiyo venye tulifanya vizuri? Hata huyu client alifurahia sana, amesema, "Musa, kazi yako ni safi sana." Na hiyo project tulikuwa tumeweka attics pale ndani. Hiyo project tulikuwa tumeweka bedroom kadha wa kadha pale ndani, lakini bado hatujaenda kumaliza. Tukirudi pale kwenda kuimalizia, mtaona venye hiyo nyumba itachomoka. Huyo client amefurahia sana, ameniambia, "Musa, wacha tu Mungu akubariki." Kwa nini? Juu ya kufanya kazi safi. Mi by the way nikiingia pale kwa nyumba yako hata kama iko na shida, ninahakikisha na balance kila kitu inaingiana vizuri. Kwa hivyo niko side za Kisumu, mahali panaitwa Maseno, ndio tunataka kuanza hii project leo.